Mwenye Jimbo yupo Bize na Jimbo lake. Ni mbunge wa Jimbo la Mtwara Vijijini Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba akiendelea kuwagusa watu wenye hali ya chini na wengine wenye mahitaji maalum ambao wao wenyewe pia wanamwamini kuwa ni mkombozi wao. Pamoja na kutoa misaada mbalimbali kwenye jimbo hilo ikiwa ni pamoja na kata ya Kitere, Mheshimiwa Shamsia ametoa tena misaada mingine kwenye kata hiyo ambapo leo amewagusa vijana wapambanaji, yaani maafisa usafirishaji maarufu kama bodaboda, ambao kula yao pamoja na matunzo ya familia zao vyote vinategemea kufukuzana na upepo. Vijana hao walimuomba mbunge wao awapunguzie taabu wanayopitia kila iitwayo leo kwa kuchomwa na jua mithili ya sola zilizotandazwa juu ya chanzo cha maji, na wakati mwingine kulazimika kupaki pikipiki zao pale mvua zinavyonyesha kwa kukosa kibanda cha kujistiri. Unaambiwa siku zote mama ni kiumbe mwenye huruma sana. Baada ya kilio hicho, huku akiwachukulia vijana hao kama ndugu zake wa damu, mbunge huyo ametoa bati 12 kwa ajili ya vijana wa kijiji cha Lilido, huku akitoa tena bati 12 kwa ajili ya vijana wa kijiji cha Chekeleni ndani ya kata hiyo ili wajenge vibanda kwa ajili ya kujistiri dhidi ya mvua na jua. Vitu hivyo vimekabidhiwa na katibu wa mbunge huyo ndugu Mohamed Kiokote kwa niaba yake. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV, sisi ni watu wa field, tafadhali baki nami.
Kwa majina naitwa Yusuf Mado, mwenyekiti wa kijiji cha Lilido. Nashukuru kwa msaada ambao tumeletewa na Mheshimiwa Mbunge bati 12 kwa niaba ya kujenga banda ambalo linahusiana na vijana wanaojishughulisha na shughuli za pikipiki maarufu kama bodaboda. Kwa hiyo tunashukuru Mheshimiwa Mbunge kwa msaada wako. Bodaboda oye! Lilido safi! Safi! Asante sana Mheshimiwa Mbunge, endelea kutusaidia. Asante sana.
Kwa jina naitwa Shafii Saidi Mtali, ni mkazi wa kijiji cha Lilido, kata Kitere. Nashukuru kwa msaada ambao tumeletewa wa bati. Kabla tujapata hizi bati, changamoto kubwa kwetu asili ni kipindi cha mvua. Hizi bati nashukuru zitatusaidia, tutapata sehemu pa kuhifadhia pikipiki zetu, pia pa kukabilia ambao tunaweza kuwachukua kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine.
Jina langu naitwa Hamisi Mohamed Usbwatam almaarufu Ng'anga. Tunashukuru zaidi kwa zaidi. Kwanza abiria wetu walikuwa wanapata shida sana, wanaenda kukaa sehemu ambazo haziko sahihi. Kusema kweli hatukuwahi kufikiria. Tunashukuru sana Mheshimiwa mbunge, aendelee kutusaidia zaidi na zaidi, na asitoke tu kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anajalia, kwa asitoke, aendelee kukaa.
Baada ya kuwasikiliza vijana wa Lilido, hawa ni vijana wa kijiji cha Chekeleni kwenye kata hiyo ya Kitere, wakimshukuru mbunge wao na kuahidi kuwa watakuwa naye pamoja.
Kwa majina naitwa Shafi Mohamed Selemani, ni katibu wa kikundi cha bodaboda hapa Chekeleni. Nashukuru tumepokea bati kutoka kwa Mheshimiwa Mbunge Shamsia Azizi Mtamba. Tunamshukuru kwa kiasi kikubwa kwa sababu tulikuwa tunapata shida kipindi cha mvua, tunatoa pikipiki zetu tunaweka mabarazani, na kipindi cha jua kama hiki hatupati muda hata sehemu ya kukaa kama vile. Kwa hiyo tunaamini tulivyopata banda kama hivi tutapumzika vizuri. Hata abiria nao kuna muda mwingine wanasubiri hapa pikipiki zimeisha, kwa hiyo inatakiwa wapumzike kwenye banda. Kwa hiyo muda mwingine unapopata kama hivi banda, tunashukuru watapata muda wa kupumzika. Kama vijana tunamuahidi kumuunga mkono kwa kadri ya uwezo wetu, na tunaamini awamu ijayo atapita bila tatizo.
Kwa majina naitwa Shazili Nurudini, ni bodaboda mjasiriamali. Namshukuru mbunge kwa kutukabidhi hizi bati 12 kwa ujenzi wa banda letu. Tunamshukuru sana, tunamuunge mkono kwa moja kwa moja, yani bila kupingwa. Ametusaidia kiasi kikubwa sana. Tulikuwa tunapata changamoto nyingi sana kupitia abiria wetu hapo wanapokaa, sio wenyewe, kivuli, jua kali, siti zilikuwa zinachanika chanika kwa ajili ya jua. Ila sasa hivi tunashukuru tumepata bati na imani tutajenga, tunamuunga mkono, yeye tuunge mkono kwa majambo mengine ambayo tutakuwa tuna shida nayo. Asitutupe mkono kufikia hapo kwa amefika mwisho.
Kwa majina naitwa Hamis Salum Namwidu, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Pokea hizi bati 12 kwa ajili ya ujenzi wa banda la vijana bodaboda. Kwa hiyo watakuwa wamejenga na watakuwa wanapumzika kwa ajili ya shughuli zao. Tunashukuru kwa nafasi hii kuzungumzia hili swala na tunamshukuru mbunge kwa hichi hapa alipofikia. Kwa hiyo kupatikana hilo banda maana itasaidia mambo mengi. Kwa hiyo tunashukuru sababu adha ya mvua imeondoka, kwa sababu tayari wao watakuwa kwenye kivuli na hata jua pia liwachomi tena.
Ikumbukwe kuwa Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba alitoa mifuko 100 ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi kwenye kijiji cha Lilido. Saruji hiyo tayari imeanza kufanyiwa kazi kama anavyotanabaisha mwenyekiti wa kijiji hicho.
Naitwa Yusuf Mado, mwenyekiti wa kijiji cha Lilido. Tunashukuru kwa ujio wa Mheshimiwa Mbunge na kutusaidia mifuko 100 ya sementi.
Mifuko ambayo kwa sasa hivi tayari tumeshaianzia kazi kufyatulisha kama mnavyoona. Unaona? Kwa hiyo tunatarajia kuanzia tarehe 1 au tarehe 2, tarehe 3 ya mwezi wa 3 tuanze kujenga msingi na kuinua boma. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge kwa kutusaidia msaada wake na tuendelee kutusaidia, lakini pia tungekuwa tunaomba kama kuna uwezekano, kwa sababu sisi bado tuna shida ya shule ya msingi, kwamba pale tutakapoanza kujenga ujenzi wa msingi kwa shule yetu ya msingi, basi atuongezee tena nguvu walau mifuko kadhaa ya saruji ili tuanze kupandisha boma. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge na haya aliyotuletea tukutarajia kwamba kweli kama tutakuja kuyapata.
Kama hiyo haitoshi, mbunge huyo aliombwa taulo za kike na wanawake wenye mahitaji maalum kutoka kwenye kijiji hicho cha Chekeleni, na leo amemtuma katibu wake Kiokote kwenda kuwakabidhi taulo hizo, na hapa wamemshukuru mbunge huyo ingawa wanaongea kwa taabu kidogo.
Halima Hamisi. Namshukuru mbunge Shamsia Azizi Mtamba kwa msaada wake taulo za kike. Mungu amjalie apate riziki lingine tusaidie tena.
Naitwa Zainabu Hamisi, nakaa Kitere. Tunamshukuru mbunge kwa kutupa taulo za kike, tunamshukuru sana kwa msaada wake. Tulikuwa tunapata tabu, saizi tunashukuru mbunge kwa msaada wake. Akija atusanyie mtango za skeli. Tutamshukuru sana, aende azidi kutuendelea kututenda, na sisi tunampenda sana.
Na mwisho tumezungumza na ndugu Mohamed Kiokote ambaye ni katibu wa mbunge huyo na kuelezea kwa ujumla kile alichotumwa na Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba, mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini.
Kwa majina naitwa Mohamed Mfaume Kiokote, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini. Jimbo hili linaongozwa na Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba. Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba amenituma nije katika kata ya Kitere leo hii kuja kukabidhi bati kwa maafisa usafirishaji almaarufu dereva bodaboda wa vijiji viwili, kijiji cha Lilido na kijiji cha Chekeleni. Kwa hiyo nimekabidhi bati katika kijiji cha Lilido bati 12 kwa maafisa usafirishaji hao, na sasa hivi nipo katika kijiji cha Chekeleni vile vile nimekabidhi bati 12 kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge. Na hii ni changamoto ambayo alipewa na hao maafisa usafirishaji kwa sababu ya mazingira yao utendaji kazi, wanapokaa wanapigwa na jua, sometimes mvua. Kwa hiyo alimuomba Mheshimiwa mbunge awasaidie hiyo ili wajenge banda la kuweza kupumzikia wao pamoja na abiria wao. Kama haitoshi, nimetembelea katika kijiji cha Lilido kwenye ujenzi wa shule ya msingi ya Lilido. Kwa hiyo walitoa mifuko 100 na leo nimepitia nimekuta wameanza ufyatuaji wa tofali, kwa hiyo harakati za ujenzi zishaanza. Kwa hiyo kwa hilo kwanza tunashukuru kama ofisi ya mbunge kwa ushirikiano ambao wale wana kijiji cha Lilido wameutoa.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kile kilichonipeleka kwenye kata ya Kitere nimekitamatisha vema. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri kwa sasa.